This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende.
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna history fulani imekuwa ikitrend. Hii ni tweet ya lawyer to the Gates Foundation. Our capital city, Nairobi, is now flooded with mosquitoes released from your laboratories to eliminate the malaria carrying ones, we are told. We believe your genetically modified mosquitoes are designed to harm us. They are now busy biting children and the elderly. So ati hiyo foundation fulani hiyo ya Gates, unaona, inasemekana wali release mosquito fulani zenye ni ngori, but originally ilikuwa hizo mosquito ziume zile mosquito original, unaona, zifeed on those so that malaria ikam na iishe kabisa kabisa kabisa. But sasa according to speculations down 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 there zinasema hizi mosquito ni hatari na hazidedi, mtu yangu. Na sasa hizi si ati zitakuwa zinapeana tu hiyo malaria hizi zinaweza cause hadi vitu zingine deadly deadly sana sana sana. Unaona, from these documents unaweza ona Gen Drive mosquito set for 2029 release to fight malaria in East Africa. So hizi stories zinakuwaga tu zina circulate kama rumors hapa na pale, but kuna ukweli fulani yenye ina cook, na later on hizi vitu zitakuwa zinaexposiwa, zitakuwa zinareleasiwa tena, watu wanaanza kusema, watu wanaanza kushangaa, na ndo hizi saa hizi zina happen. So unaona zile files fulani wali release, watu wanashangaa, of which hii saa hii ina happen saa hii. So Gates Foundation imedeny, imesema hiyo haiko involved kwa kitu kaa hiyo. Kumbuka bado kuna last time yenye walidunga mang'ombe mashindano, mtu yangu. So hizi milk zenye wasee wanakamua mang'ombe mnadhani ziko safe than zile processed? Haziko safe. Hiyo nyama ya hizo mang'ombe bado haziko safe, watu wangu, ni mbaya.